Bwana mtazamaji wa Supa TV, tuko hapa maeneo ya makao makuu ya klabu ya Yanga ambako tumempata miongoni mwa wale ambao wanawania nafasi kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9. Baba, nataka nisikie jina lako na kitu uwaambie wana Yanga namna ambavyo unatosha.
Mimi naitwa Gerard Kihinga, ni mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji. Ninawaambia wanayanga wanipe kura zao, ninatosha. Nimekuwa mdau wa Yanga muda mrefu, nimekuwa nikisaidiana mambo mengi na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo vile vipaumbele alivyosema Mheshimiwa Rais tunakwenda kumsaidia kuvitekeleza.
Wana Yanga wana bahati kwa kiwango gani kukupata?
Mimi ni mtaalamu wa mambo ya utawala na mifumo. Tunakwenda kwenye mabadiliko, sisi ni wataalamu wa mifumo na mabadiliko. Kwa hiyo wataenda kunufaika na mifumo na mabadiliko yanayokuja.
Yanga wamepambana msimu kupata mafanikio yote ya ndani, wanakwenda kutengeneza utawala bora. Nataka nione namna ambavyo wewe unawahakikishia wana Yanga kwamba wakifanya chaguo kwako watakuwa hawajakosea.
Wakinichagua tutaacha ule msemo wa kusema kwamba sisi tulikuwa ni mabingwa wa mara 27, sasa mara 28. Sasa tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika.
Babangu, jana mmechukua tuzo 15. Nataka kuzungumza neno moja kwa wana Yanga.
Wanayanga tuendelee kushirikiana, kusapotiana ili tufike mbali.
Asante sana mzee wangu. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga na hapa tunaye miongoni mwa wale wagombea kuelekea uchaguzi wa tarehe 9. Naomba nisikie jina lako alafu uniambie namna ambavyo unatosha kuwatumikia wana Yanga endapo watakuchagua. Huku tukiangalia pale.
Kwa majina naitwa Semi Yusuf Semi, ni mgombea ujumbe wa klabu yetu ya Yanga. Takribani kwa siku 4 mpaka leo hii nimejaribu kuelezea sera zangu, nini ambacho nitaka kuifanya Yanga kupitia ahadi za mgombea wa rais pekee ambaye tuna imani kesho atapitishwa. Cha muhimu kubwa nachoambia wana Yanga, mimi ni muumini wa mabadiliko, na kauli mbiu yangu ambayo nilikuwa naitumia kwenye kipindi cha kampeni, mabadiliko ndio dira ya maendeleo ya Yanga. Nikianza kuelezea kwa muda mrefu nafikiri tunaweza kumaliza siku 2 hapa. Kwa hiyo naomba waniamini, wakanichague, wanipigie kura ili niweze nikawatumikie. Kwanza kwenda kulinda katiba ya Yanga ambayo imeainisha majukumu ya mjumbe wa kamati ya utendaji, ibara 30 A mpaka I, majukumu 12, sio madogo, ni makubwa sana. Pili, kwenda kusimamia, kumuhimiza, kumshauri rais wetu kutimiza kile ambacho rais wana Yanga. Sisi hatuna manifesto kwenye uchaguzi huu, tunakwenda kutekeleza kwa mujibu wa katiba ya Dar es Salaam Young African. Nashukuru.
Na kuna msemo maarufu sana, wewe umeifanyia Yanga nini kabla Yanga haijakufanyia nini? Wewe unasema kabla hujauliza nchi imekufanyia nini, wewe umefanyia nini Yanga?
Ningekuwa na nafasi ningekuchukua hapa tukaenda kwenye jengo hili nikakuonesha chumba cha mfano ambacho sisi wanachama wa Viva takriban wanachama 10 tulijichanga mfukoni mwetu tukajenga chumba cha mfano ambacho leo hii kinakaliwa na Yanga Princess hapa. Sio hilo tu, hatukutaka kujionesha. Sisi sio, mimi sio mtu wa, mimi Muislamu, sio mtu wa show off. Wanaoijua Yanga, wale walikuwa kwenye uongozi wanajua tumefanya nini kipindi cha Zahera, kipindi cha ukata. Sitaki kuongea mengi.
Zungumza nao wanakwenda kufanya maamuzi kesho, wale ambao wanakwenda kwenye box, zungumza nao.
Kampigie kula Semi Yusuf Semi awe mjumbe wa klabu ya Yanga.
Nikutakia mafanikio mema hapo. Nafikiri tutaonana tarehe 9 eh?
Inshallah.
Bwana, huyu ni mgombea mmoja wapo katika wale wajumbe 17. Fikiri wana Yanga wanatakiwa wapate watano tu, kazi ni kubwa.